Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia gharama ambayo hao watu walilipa, ilikuwa ni gharama kubwa. Umekuja na mke na mtoto, wamekuja katika nchi ya Bwana. Alafu sasa unaambiwa hili sasa tuweze kwenda pamoja na Mungu, ili Mungu aweze kutusikiliza, ili Mungu aweze kuturizia, ili Mungu aweze kutukubali. Hicho ulichofuatana nacho lazima ukiache. Wanawapenda wale wake zao, na ndio maana waliwaoa. Unajua nini walifanya? Kwa kuwa walikuwa wanajua thamani ya kutembea na Mungu, waliwaita wale wanawake, wakawaaga na watoto wao, wakaambia nendeni mrudi kwenu kwa sababu ya swala la Mungu. Ni gharama. Kuna vitu lazima uvikatae, kuna vitu lazima uviache wakati unapomtafuta Mungu katika wakati kama huu. Lazima ukubali kuviacha. Inawezekana ukawa unavipenda sana, inawezekana vikawa msaada kwako, lakini kwa kuwa unautaka msaada wa Mungu, lazima ukiache hicho kitu, hata kama kinakuingizia faida fulani, hata kama kinakuletea kitu fulani. Kwa kuwa unautaka msaada wa Mungu ili Mungu akuponye wewe na uzao wako, lazima uache hicho kitu. Sikiliza nikwambie, nimekutana na washirika wanaopenda pombe kuliko ni kawaida. Sasa huwezi kutafuta msaada wa Mungu huku unataka kunywa pombe. Sahau. Sahau kabisa. Nimekutana na washirika wengine ambao wanatafuta msaada wa Mungu lakini wana michepuko. Huwezi kumpata Mungu katika hali hiyo. Lazima ukae katika njia anayotaka, hapo utampata Mungu. Sikiliza nikwambie, unapotafuta msaada wa Mungu ili akutendee kitu kikubwa, lazima ulipe gharama hiyo. Nikikuombea tu au tukaomba tu hapa tu, kama sijakwambia hizi kweli, hautakaa utoke katika hiyo tabu. Lazima usikilize kweli hii. Kuna vitu lazima ukubali kuviacha hata kama unavipenda. Kuna vitu lazima ukubali kuviacha hata kama vinakuingizia faida, ili umpate Mungu akusaidie katika maisha yako. Huo ndio ukweli, na utakaso mkubwa ni huo kuliko ni mwingine wote. Nakumbuka miaka ya nyuma nilikuwa na mama mmoja alikuwepo hapa, alikuwa na mchepuko wake tena, akaniambia ninakaa naye na nini nini, tunaendelea maisha yanakwenda, akawa anakuja kanisani. Lakini ilifika wakati, kwa sababu ninampenda, nilimwambia ukweli, lazima achague. Hatukufukuzi kanisani, lakini chagua. Ukitaka msaada wa Mungu, kuna vitu lazima uviache. Na ukiacha kweli halisi, Mungu hatakuacha. Kwa sababu anachoangalia ni nini? Moyo. Ni nani zaidi? Ni yule mchepuko au Mungu? Ni ile pombe au Mungu? Yaani Mungu anataka kuupima moyo wako, umelalia upande gani? Sijui kama unanisikia mtu wa Mungu. Jamani, mnanielewa? Kuna kitu lazima ukiache ili upate kitu fulani cha Mungu. Kuna kitu lazima ukifute katika maisha yako. Ni ile irizi uliopewa na mama, ni ile bangili uliopewa na bibi, ni kile nini ulichopewa ukaambiwa kinakusaidia. Hakuna mtu yote akashika hivyo vitu alafu akatafuta msaada Mungu akaupata. Nisikudanganye, huwezi. Huwezi. Unataka msaada wa Mungu, hao watu ilibidi wagharimike. Wewe jaribu kufikiri, sizungumzii ukaache mke wako, hapana. Hapana, hiyo ni agano la kale. Ninazungumzia jinsi ambavyo gharama utakayoilipa ili kupata kitu cha kimungu. Lazima ukubali kugharimika. Kuna kitu lazima uache. Kuna jambo lazima uliache. Kuna kihali lazima ukikatae ili uende mbele zake kwa unyofu na Mungu akusaidie. Yeye yuko tayari kukusaidia, lakini jinsi gani? Jinsi gani tunakwenda mbele zake? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kuweza kuacha vitu fulani alafu uweze kumfuata Mungu. Unajua, ukisoma kwenye Biblia utakuta ile habari ya Zakayo. Ilikuwa ni ajabu sana. Zakayo Yesu alipokuja kwake akamwambia Yesu, Bwana, kama nimemdhulumu mtu leo nitamrudishia mara hizi. Yesu akamwangalia akamwambia, amini amini, wokovu umeingia kwenye hii nyumba. Kwani anazungumza wokovu umeingia kwenye hii nyumba baada ya yule mtu kusema hivyo? Ule ndio utakaso ambao Mungu anataka kuona wakati unapotaka mambo makubwa ya Mungu. Nimezulumu, rejesha. Kuna vitu lazima uviguse. Kuna vitu umeweka nyumbani kwako, ondoa. Kuna wengine nimekutana nao ambao ni kweli anasema ameokoka na atakuja hapa ataomba na kila kitu, lakini anaamini 100% kwamba bibi yake aliyekufa ndio anayemsaidia. Akili yake, mawazo yake, anajua bibi yake aliyokufa ndiye anamsaidia.
Na unajua anaamini sana kuhusu bibi yake aliyekufa, anaamini sana kuhusu babu yake aliyekufa, anaamini sana kuhusu mama yake aliyokufa au baba yake aliyokufa, kwamba anaweza kumsaidia. Ukiwa na mawazo hayo, huyo ni Mungu mwingine umemshika. Sijui kama unanielewa. Huyo ni Mungu mwingine umeshika. Huyo ni Mungu mwingine. Na ni kweli kabisa, kama unaamini hivyo, ataoperate maisha yako na atakuingiza katika tabu, kwa sababu hana mbingu wala hawezi kukusaidia. Na ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Hebu nikwambie hichi. Mtu akifa, Biblia inasema anapelekwa kama ni jehanamu anaenda jehanamu, kama ni mbinguni anaenda mbinguni. Hana sehemu tena na walio hai. Sijui kama ananielewa mtu wa Mungu. Hayupo jamani, wala hawezi kurudi. Hicho unachokiona ni shetani anakufuata ili kuondoa imani yako na kufanya uamini kitu kingine. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Lazima uelewe, ukiona hicho kitu, jua huu ni uvamizi. Jua hapa shetani anatafuta kunipiga. Jua hapa shetani anatafuta kuniangusha. Lazima ukikataa na ukikemea kwa herufi kubwa, kwa sababu huyo aliyokufa hayupo jamani. Mtu kama yuko jehanamu anaweza kusaidia nini wewe? Mtu kama yuko jehanamu anakusaidia nini? Anaweza kukupa chochote? Hawezi. Ni shetani, ni mjanja, anavaa sura ya yule maiti aliyokufa, alafu anakujia, anakuambia mimi ndio yule baba yako. Sasa utaenda njia hii alafu utafanikiwa. Si kweli. Huyo ni Mungu mwingine. Kama una imani kama hiyo, leo ondoa moyo wako kwenye hicho kitu, mgeukie Mungu, utaona akikusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Lazima ushinde hicho kitu kinachokufuata, hicho unachotafuta kukiamini. Amejenga akili mbovu katika ufahamu wako ili uangamie na kupotea. Usiamini chochote kilichokufa. Hata unapoona ndoto, umeota ndoto, sijui mtu aliyekufa amekutokea, anakuambia nini, yaani wewe cha kufanya usiulize mara mbili wala usizungumze chochote. Wewe kemea kwa jina la Yesu. Utaona umepata ufahamu, utaona umepata ukombozi na Mungu atakusaidia. Lazima ujue ni Mungu peke yake. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Huwezi ukakaa pale alafu ukasema ni yule mama yangu ananisaidia aliyokufa. Hawezi akakusaidia katika hali hiyo. Lazima urudishe moyo wako upande wa Mungu na utaona vile Mungu atakusaidia kwa namna ya kipekee. Hebu nizungumze jambo hili. Nakumbuka miaka nyuma kidogo kuna mama moja hakai mbali sana, yupo tu karibu. Sasa huyu mama ukienda kwake ana watoto vichaa kama wawili sijui watatu, akili zao zimeruka, ni vichaa kabisa. Na hakuna mtu anayesubutu kwenda kwake kwa sababu hao vichaa ni wakali sana, wakali sana, wakali mno. Alafu hao wengine yani ni wana shida za kupita kawaida, maisha yao ni magumu mno mno. Na huyu mama alikuwa ameokoka. Ile jambo liliniumiza kwa sababu inadhalilisha hata kwa habari ya huyu Mungu. Je, huyu Mungu hawezi kumsaidia? Nikamuuliza siku moja, ni kwa nini hii hali imetokea? Unafahamu nini mama? Aliniambia maneno haya. Akaniambia, unajua kabla sijaokoka nilienda kwa mganga, na nikaenda kwa sababu mimi nilikuwa ni mfanya biashara, nilikuwa nataka vitu vya biashara, lakini nilikuwa nataka kuzindika nyumba yangu. Kwa hiyo yule mganga akaja, alipokuja akafanya vitu vyake. Ile ninachokumbuka, ananieleza, ninachokumbuka alikuja na kichupa, akaandika karatasi fulani akaiweka ndani ya kile kichupa, alafu akatupa darini, alafu nyingine vitu vingine akafukia mlangoni. Sasa baada ya miaka mingi, anasema akawa akikaa usiku anaona chui mkubwa mwenye macho mekundu sana anashuka kutoka darini, anatembea akizunguka lile eneo, na kila mara amekuwa akizika na akiingia kwenye tabu. Ana tabu za ajabu. Yule mama ana shida, ana shida sijapata kuona. Na wale vichaa wake wako pale wanapiga kelele, ukiangalia utazania ni mbwa akafuga huko nyumbani. Hakuna mtu anayesubutu hata kwenda kwake. Lakini anakuambia mara zote atamwona chui mkubwa anatoka kutoka darini. Sasa siku nikamuuliza ni kwa nini, nikamwambia ni kwa nini tusitafute hicho kitu ambacho ulikiona kimewekwa huko juu? Anasema mimi sitasubutu kwenda.
Nikamwambia tafuta hata mtu mwambie apande, alafu uhakikishe kile kitu kimetolewa. Mimi ninaamini kwamba baada ya tendo hilo ukitoa hivi vitu vya adui, kuna Mungu atafanya, kuna jinsi Mungu atafanya kitu katika maisha yako, atakusaidia. Akaniambia ni kweli, ila sisubutu kwa sababu mume wangu yupo. Na unajua yuko katika hali ile ile na anapita katika hali ile ile. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hicho unachokiacha leo unadhania kwamba ndio tumaini lako, hicho ndio kinachokuja kukumaliza. Ni vizuri kukikataa, urudi upande wa Mungu. Na ukirudi upande wa kweli wa Mungu kweli katika moyo wako, na kuhakikishia utatoka kwenye hiyo shida. Haijalishi imekaa miaka 20 kama wale tuliosoma ambao wamekaa kwenye ile shida miaka 20. Haijalishi wamekaa katika miaka 10, lakini Mungu mwenye nguvu, haijalishi atapiga radi, haijalishi atalisha mvua, haijalishi ataleta tetemeko, lakini ni halisi atakutoa kwenye hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Cha msingi cha kwanza nimekwambia ni moyo wako. Hebu tuangalie kitu fulani, nizungumzie ile habari ya Sauli. Sauli pamoja na kwamba Mungu alimwambia, akamwambia ni ibada ya sanamu, alikuwa akiabudu ibada ya sanamu. Baada ya miaka fulani, ni kweli alikuja kufanya hivyo. Alianza na nini? Wivu ulianza kutokea maishani mwake. Vilianza kuzaliwa vitu vya ajabu. Ngoja nikwambie, usiposhughulikia hali ya kutokutii kwako, siku zote utapingana na Mungu. Ibada ya sanamu inakufanya upingane na Mungu siku zote. Nini alifanya? Alianza wivu, akapambana na Daudi sana kwa sababu ya swala la wivu. Haikuishia hapo, akawa mkali, akawa mbaya, akawa fedhuli, mtu wa ovyo. Akafika pahali akawaua watumishi wa Mungu, akawaua kabisa. Hakuna mtu mwenye Mungu anayetembea na Mungu akaua mtumishi wa Mungu. Hiyo ni ofisi moja, unajua. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali naomba unisikilize. Kama ni Biblia yako utasoma baadaye. Hakuna mtu ambaye anasema mimi ni wa Mungu akapiga mtumishi wa Mungu. Hakuna. Unapoona mtu anaanza kuhangaika na mtumishi wa Mungu, huyu ana roho nyingine inamsumbua. Huyu ana Mungu mwingine anayemsumbua. Angalia Sauli alichofanya. Aliwaua kabisa watumishi wa Mungu. Soma Biblia yako, ni vile muda umekwenda, ni siku ya maombi, sitaki kuzungumza vitu vingi. Lakini ni halisi kwamba yule bwana alikuja akawaua watumishi wa Mungu, akawachinja. Na wengine wakakimbia wakafutika katika Israeli kabisa, wakaiacha nchi kama ilivyo pasipo watumishi wa Mungu. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukiona mtu anashambulia wachungaji, sio yeye, ni kitu kingine kiko ndani yake. Jamani, ulishakutana na watu wanashambulia wachungaji? Mbona mmenyamaza? Hata kama na wewe unafanyaga hivyo, sema amina. Mbona unanyamaza? Ukiona watu wanashambulia watumishi wa Mungu, hawana miungu mingine. Huwezi ofisi ikaleta shida pamoja, yani zikagongana yenyewe kwa yenyewe. Hapana. Ukiona unashambulia watumishi wa Mungu, kuwa mwangalifu sana. Ujue tayari nina ibada ya sanamu inamsumbua, inapingana na mambo ya Mungu. Wakati wote akisimama mtumishi wa Mungu, wewe utapinga tu. Hata kama utasema huko moyo unasema mna, sifanyi, siendi, nakataa, simsikilizi, nimekuja tu niangalie. Ni ibada ya sanamu inayokusumbua. Huyu bwana alifika pale akawaua. Isiyo kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiona kwamba umeingia katika hiyo anga, kwamba wewe ni wa kupambana na watumishi, wewe ni wa kusengenya watumishi, unapita nyumba ile, unatoka nyumba ile, unapita nyumba ile, unapita nyumba ile, ukitoka wewe na jina la mchungaji, wewe na jina la mama mchungaji, wewe na jina la mtu wa kanisa, ni wewe tu, ni wewe, yeye, leo ni huyu, leo ni yule. Yaani ujue kabisa hapo uko kwenye tabu. Jamani, si tuko kwenye utakaso? Si tuko kwenye utakaso? Si vizuri nikazungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama inakuumiza, huko ndipo tunapokwenda kupona. Ukiona una vita na watumishi wa Mungu, ndicho kilichotokea kwa Sauli. Alafu mwisho akajikuta yuko kwa mwanamke mchawi, akiuliza kwa mwanamke wa mchawi, akimwambia, ehe, unaweza kuniambia nini kinaendelea? Na unajua nini yule mwanamke mchawi alimwambia? Akamwambia leo, alimpikia kwanza chakula kizuri, Soma Biblia. Akamkatia ng'ombe mzuri, mwanandama mzuri, akapika usiku ule, maana alienda kwake usiku watu wasimuone. Watu wa Mungu anaendaga usiku watu wasiwaone. Anaenda kwenye uzinzi usiku mtu asimuone. Anaenda kwenye uchawi usiku mtu asimuone. Anaenda kwenye mabaya usiku. Na yeye ndicho alichofanya. Yule mama akampikia vizuri, alafu kisha akamtabiria, akamwambia leo, yaani kabla hakuja kucha kujamalizika jioni, wewe utakuwa umekufa na watoto wako. Na kile kitu ndivyo kilivyotokea. Aliidhirisha kile alichokiamini mwishoni kabisa. Sikiliza nikwambie, kama hutaweza kushughulikia hiyo hali sasa, uwe na uhakika mwisho utajikuta huko. Na isiwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Bwana anasema na sisi ili tufanye nini? Tupone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu chochote unapambana nacho, ni mtumishi wa Mungu, basi leo tutaingia kwenye toba. Kama kuna kitu chochote umeshika, unajua kabisa mimi ninaabudu sanamu kwa sababu si mtii wa neno la Mungu, ninakuwa nikipingana na ile kweli kila wakati, tutaingia kwenye toba. Tubia, manake wewe ndio unajua maisha yako. Sikiliza nikwambie, hayo maisha ni ya kwako, unajua mwenyewe. Kwa hiyo wewe utatubia. Kila mtu atasema na Mungu kwa vile alivyokwenda. Unataka msaada wa Mungu, kuna vitu. Na ninaomba hivi, Mungu ni mwaminifu, Roho Mtakatifu aliye mwaminifu aseme na wewe na kuonyesha vingi zaidi katika moyo wako, ili utakapotoka hapa, hata kama una kitu umekishika kule nyumbani ambacho si kitu cha kimungu, ukakitoa siku ya leo ili upate msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usi unaenda kwenye nyumba moja, nienda siku moja kwenye nyumba moja, mshirika moja, nikakuta ameweka kata pale imetundikwa. Nikamuuliza, hivi vidude hivi vibuyu hivi vina, tena kumuonyesha kwamba nimeona. Nikamwambia hivi vibuyu, I say, vya zamani vinatengenezwaje? Akaniambia yani acha tu, hicho kiko hapo. Kimewekwa cha kumiminia pombe kule. Unafuga hivyo vitu, unashika, unaweka kwenye nyumba yako kabisa, ukijua hiki ni chombo cha adui. Au umekubali wewe kuwa kuhani katika madhabahu ya adui? Au umekubali wewe kuwa kuhani katika madhabahu ya shetani? Au umekubali wewe kwenda kufanya vile vitu? Kwa sababu siku zote kuhani yoyote anazo zana, anakabidhiwa zana, au ni dhana wanakukabidhi. Lazima uhakikishe unashughulikia hilo. Kama kipo kakiondoe, kisikae katika nyumba yako, kisikae katika mji wako. Kina wenyewe mkabidhi, hakuna pasua, ondoa kabisa kisiwepo kwako, kwa sababu hutakitumia wewe. Au unakiogopa? Mbona mmenyamaza? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na nia moja, usiwe na nia mbili wakati unamtafuta Kristo. Lazima tuwe na nia hii, nia moja, kwamba namtafuta Kristo, tumaini langu ni Yesu na nitamtegemea yeye. Acha kutegemea vitu vingine, na utaona vile Mungu atakavyokusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja watu wa Mungu. Tunataka twende tukaombe Mungu, tukaingie katika toba na rehema. Na ninajua kwamba ni maeneo gani ambayo utakwenda kusema na Mungu, utakwenda kutubu katika siku ya leo, kwa sababu ya kulingana na neno nimekufundisha vitu vingi umevielewa. Kwa hiyo utaenda kusema na Mungu. Ninajua kile ambacho mimi nitazungumza sio kile ambacho wewe utazungumza, kile ambacho yule atazungumza sio kile mwingine ambacho atazungumza, lakini cha msingi ni moyo wako. Nenda kwa Mungu na moyo wako wote. Muishie Mungu na moyo wako wote. Mwambie Bwana, siku ya leo naikana ile miungu mingine, siku ya leo nakataa ile iliyoko nikiabudu pa kujua au kutokujua, leo nataka wewe Kristo. Alafu umuombe Bwana akusamee katika wakati wote ulivyofanya. Yale yote uliyofanya sio sawa sawa, utakwenda kuyatubia leo, na utaona vile ambavyo ukitoka hapa kuna watu ambao watafunguliwa leo. Leo siku ya kwanza leo. Yaani katika siku ya leo kuna muujiza wa mtu. Ni vile tu atakavyoupeleka moyo wake kwa Mungu. Lakini mimi ninajua leo kuna muujiza wa mtu. Hebu mgeukie, mwambie jirani yako, mwambie leo kuna muujiza wako. Mwambie na yule mwingine leo kuna muujiza wako. Mshike mkono mwambie leo kuna muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna muujiza wako. Cha msingi ni moyo wako. Jinsi gani moyo wako unageuka, jinsi gani moyo wako unamrudia Mungu. Hilo ndio jambo la muhimu. Hebu simama pale ulipo wakati tunaimba wimbo huu ili tuweze kwenda kwenye maombi ya toba kwanza, alafu tutaendelea na mambo mengine mbele yetu. Simama pale ulipo, alafu tunaomba wimbo wa kuabudu kwa haraka sana, alafu tuende mbele za Mungu. Karibu, karibu, karibu. Karibu.
Nataka kila mmoja atatafuta nafasi yake. Upige magoti umwambie Bwana, niko hapa. Uweze kupiga magoti hata ukikaa chini, mwambie Bwana, niko hapa. Ukiweza kama umeona nilale kabisa chini, mwambie Bwana, niko hapa.
Bali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nihurumie, nisamehe. Yes, Lord. Yes, Lord.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo. Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala. Kwa sauti zaidi. Oh, nimekubali,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo.
Nimekubali,
Nimekubali Bwana,
nimekubali Bwana. Mwinulie sauti Bwana, mwinulie sauti Bwana. Inua sauti yako, inua sauti yako, sauti kwa bidii zaidi.
Tawala moyo.
Oh, nimekubali
Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, Tawala moyo.
tawala. Bwana, nimekubali,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nimekubali kwamba mimi ni dhaifu, siwezi peke yangu.
Yes, Lord.
Nimekubali kwamba ninakuhitaji Yesu katika jioni ya leo. Nimekubali kwamba moyo wangu unakuhitaji sana. Mimi si kitu mbele zako, ni sawa na makapi yapeperukayo mbele ya upepo. Ninakuhitaji sana Yesu jioni ya leo. Ninakuhitaji sana Mfalme jioni ya leo, ukanisikie maombi yangu. Hebu nenda mbele za Mungu, tafuta mahali pako ambapo utakwenda kuingia sirini, kule sirini ambapo hakuna mtu yoyote anaweza akafika. Nenda mbele za Mungu kabisa kwa kumaanisha, utamwambia Mungu akurehemu, utamwambia Mungu aachilie toba, utamwambia Mungu aachilie masamaha kwa ajili ya maisha yako. Hebu mwambie Mungu aturehemu pale ambapo tumemkosea, tulipozungumza vibaya, pale ambapo kama wanadamu tumemkosea, hata katika siku ya leo, kwa mambo yote ya kawaida ambayo tumemkosea Mungu, kwa yote ambayo tumefanya kinyume cha mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine tulizungumza vibaya, tulizungumza kwa hila, wakati mwingine tulijikuta kama watumishi wa Mungu tumeingia kwenye masengenyo, wakati mwingine tuna mambo mengi ambayo tumemkosea Mungu hata katika siku ya leo ambayo tuko katika siku ya kwanza ya maombi yetu. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu aachilie rehema. Pita kwenye eneo lolote la maisha yako, chochote ambacho unaona umemkosea Mungu na kitakunyima haki ya kusogea mbele za Mungu katika jioni ya leo, mwambie Bwana akaachilie rehema. Yeye ni mwingi wa rehema, anarehemu, aoni hasira upesi. Ni Mungu wetu, ni baba yetu, ni rafiki yetu. Ukienda mbele zake anaurejesha tena ule urafiki. Mwambie kabisa arehemu, mwambie kabisa asamee, mwambie kabisa aoshe. Pita, pita pale sirini, pita pale sirini, pita pale sirini, kabla hatujazama ndani zaidi kuingia kwenye toba ya kina. Pita pale sirini, mahali popote Ambapo unaona kwa muda mrefu unakwama, ambapo unaona kwa muda mrefu unajikuta unamkosea Mungu kwenye yale mambo ya kawaida, kwenye mizunguko yetu ya kawaida ya maisha. Twende mbele za Mungu, mtumishi wa Mungu, tuzame, tumwambie Mungu aturehemu, tumwambie Mungu hatuwezi peke yake, peke yetu bila yeye. Tumuonyeshe ya kwamba sisi ni dhaifu bila yeye, tumuonyeshe kwamba sisi hatuwezi, tumuonyeshe kwamba tunahitaji hizo huruma zake na tuna shauku. Ndio maana tumeacha kula siku ya leo, ndio maana tumeacha maji, ndio maana tumeacha watoto wetu, tumeacha kazi, tumeacha vitu vyote kwa ajili ya kumlingana yeye. Tumuonyeshe kwamba leo tuna kiu na yeye sana kuliko wakati mwingine wote ambao tumewahi kumhitaji. Tumuonyeshe kwamba yeye ni nguvu zetu na hatuwezi bila yeye. Zama mtumishi wa Mungu, nenda ndani zaidi, zama ndani zaidi, mwambie Mungu aachilie rehema. Baba yetu, wewe ni mwingi wa rehema, wewe huoni hasira upesi. Watoto wako tunashuka mbele zako, tunasogea madhabahuni pako, tunapita katika siri ya ndani. Tumepatana ya kwamba tunaomba toba, tumepatana ya kwamba sisi si wadhaifu, ni wakosaji kabisa na tunamhitaji Mungu. Tumepatana kabisa kwenda mbele zako Bwana katika jioni ya leo, tukitubu, tukiomba rehema. Baba, ninauleta moyo wangu, ninaomba unisamee, ninaomba unitakase Bwana, ninaomba unihurumie, ninaomba unisamee. Najua nimekukosea Bwana, kwa mawazo yangu nimekukosea, kwa maneno ya kinywa changu nimekukosea, kwa mawazo ya moyo wangu nimekukosea. Kuna mengine sijazungumza nje, lakini ndani nimezungumza, lakini ndani kumejaa uvundo wa kila namna. Baba, ninauleta moyo wangu, ninaomba unisamee, ninaomba unisamee, ninaomba unisamee, naomba unisamee. Mimi si mwenye haki mbele zako, ninaomba unihurumie, ninaomba unihurumie. Mimi si kama yule mfarisayo aliyepiga piga kifua na kujihesabia haki. Ninashuka, ninajua mimi ni mkosaji. Naomba unisamee Bwana, naomba unisamee pale nilipokuwa kazini hata nikakosea kwa kutokujua. Naomba unisamee Bwana pale nilipokuwa nyumbani na mahali popote nikakosea nikiwa peke yangu, kule sirini ambapo hakuna mtu aliyeniona, kule sirini ambapo hakuna mchungaji aliyeniona, kule sirini ambapo hakuna mpendwa aliyeniona. Baba, ninatubu, ninatubu, ninatubu katika jioni ya leo. Natubu kwa ajili ya ule uovu, natubu kwa ajili ya ile dhambi, natubu kwa ajili ya yale makosa ambayo ataninyima haki ya kusogea mbele zako katika jioni ya leo, ambayo atanizuilia haki ya kupata haki yangu katika jioni ya leo. Baba, ninaomba huruma zako. Baba, ninaomba rehema zako, naomba unisamehe mimi pamoja na mtoto wako huyu ambaye amekuja hapa katika jioni ya leo, ambaye ameamua kunyenyekesha moyo wake. Umesema turarue mioyo yetu wala si mavazi yetu, tukamrudie Mungu kwa kuwa yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Baba yetu, tunakuja mbele zako Baba, tunaomba utuoshe kwa damu yako, tuoshe kwa hisopo, na si tukawe weupe zaidi kuliko theluji. Mawazo yetu yalipowaza vibaya, Baba tusamee. Wakati mwingine hatukupenda kuwaza vile, lakini shetani amefanya kazi ndani yetu kuhakikisha anaiharibu haki yetu. Baba, leo tunasogea, watumishi wako tunatubu, watumishi wako tunatubu, tunasogea tena mbele zako. Ni muda mrefu tumejitenga mbali na wewe, tumekimbia mbali na uso wako kwa kutenda uovu, lakini leo tumegundua kwamba mahali popote tunakoweza kujificha usikoweza, milimani Bwana uko nako huko, kwenye mabonde, kwenye mapango uko nako, macho yako yanaona. Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunakuja mbele zako. Naomba achilia rehema, tunaomba achilia rehema, achilia huruma zako. Ria masaka yandere bakoria mande riposia mandara bakoria ora baba baba ria mandoro bosaya. Wewe ni mwingi wa rehema Bwana, huoni hasira upesi, unagairi mabaya, unagairi mabaya, unagairi mabaya, unagairi mabaya, unagairi mabaya, unagairi mabaya. Wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema.
Basi tutaendelea kwenye toba yetu ya kina, tutaenda kuomba kwa habari, tutatubu kwa habari ya ibada yote ya sanamu ambayo tumewahi kufanya, aidha kwa kujua na hata kwa kutokujua. Kuna wakati kuna vitu vyetu tumevipa thamani kuliko Mungu. Kuna watu wetu ambao tumewapa kipaumbele kuliko Mungu. Hebu tena tukamwambia Mungu aturehemu kwa habari ya ibada yote ya sanamu ambayo tumewahi kuifanya kwenye maisha yetu. Ibada yoyote ile ya sanamu ambayo ikamfanya Mungu akatuonea hasira, akatuacha tutembee peke yetu. Mahali pengine tunapita kwenye magumu, wakati mwingine tunaona mambo yetu yamekuwa magumu sana, hayaendi, lakini ni kwa sababu Mungu amekaa pembeni akituacha tutembee kwa akili zetu, akituacha tutembee na wale watu wetu ambao tumewapa kipaumbele, akituacha tutembee na vile vitu vyetu ambavyo tumevipa kipaumbele. Leo tumwambie Mungu vyote si kitu, ila ni yeye tunamhitaji, ila ni rehema zake tunazihitaji, ila ni huruma zake tunazihitaji. Tumwambie Mungu atusamee hata kwa habari ya hizo ibada za sanamu. Tumwambia Mungu aachilie rehema zake. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema. Ninajua Bwana, pale nilipoifanya ibada ya sanamu, wakati mwingine nilijua kabisa, wakati mwingine nilifanya kwa makusudi, lakini wakati mwingine sikujua. Bwana, ninaomba rehema zako. Wewe unagairi mabaya, wewe unagairi mabaya. Naomba unisamee Bwana, naomba unisamee mtumishi wako, naomba unisamee Bwana chochote ambacho nimekipa kipaumbele kwenye maisha yangu, nikakuacha wewe Bwana uliyenisaidia, nikakuacha Bwana wewe uliyenitoa kwenye ule utumwa wa Misri, nikakuacha Bwana, nikasahau yale matendo yako makubwa ambayo umeyafanya kwenye maisha yangu, nikaisahau ile kazi ya msalaba, nikatembea kwenye dhambi ile, nikatembea kwenye sanamu ile, nikatembea kwenye yale mambo yangu ambayo nimeabudu sana. Bwana, ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba huruma zako Bwana, naomba unisamee Bwana, ninaomba unihurumie Bwana, ninaomba unirehemu, nirehemu Bwana, vile vyote ambavyo nimevipa kipaumbele, vile ambavyo nimevipa nafasi kukuliko wewe Bwana, kuliko kukusikiliza sauti yako, kuliko kuyatii mapenzi yako. Leo ninasogea mbele zako, leo ninatubu, leo ninatubu, leo ninatubu, leo ninatubu. Ni kweli Bwana ulinisaidia, uliniokoa, ukanitoa kwenye matope, pale mahali ambapo nilikuwa nimesukwasukwa na shetani, nilikuwa nimekandamizwa. Bwana ukanitoa kwenye ule utumwa na ukanileta kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako. Na nilipokuja huku Bwana nikajisahau, wakati mwingine nikaendelea kuiabudu ile miungu ya baba zangu. Bwana ninaomba rehema, Bwana ninaomba rehema, Baba ninaomba unisamee. Ninaunyenyekesha moyo wangu, ninaunyenyekesha moyo wangu Baba, ninaunyenyekesha moyo wangu, ninaunyenyekesha moyo wangu. Ninaomba huruma zako, ninaomba huruma zako, ninaomba huruma zako. Naomba Bwana leo upite kwenye maisha yangu, pita kwenye maisha yangu leo, pita kwenye maisha yangu leo. Ninataka nikupe wewe nafasi ya kwanza, ninataka nikupe wewe nafasi ya kwanza. Pita kwenye maisha yangu, pita kwenye maisha yangu leo. Rehemu Bwana popote, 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 rehemu Bwana popote ambapo Bwana nimeisimamisha sanamu, nimekuwa nikiabudu siku hadi siku, nimekuwa nikiabudu masaa yote. Baba, pita leo na rehema zako, pita leo na huruma zako, pita leo na rehema zako. Riamasika riposia mandaraba rantorobo koria mande ripasia makanta rekandaraba koria riposia makanta. Bwana, ni ukweli nimetembea katika magumu, nimepita katika magumu, lakini ni kwa sababu nimeisahau kazi ya msalaba, nikaisimamisha sanamu mbele yangu na kuiabudu. Ninaona hata katika neno lako wana wa Israeli walipotoka Misri, walipokuwa jangwani, Musa alipanda mlimani kuomba, wakamsimamia Haruni, wakamwambia kwamba hatumuoni yule Musa ambaye ametutoa Misri kwenye nchi ya utumwa, na sasa hatuna Mungu wa kutuongoza, tutengenezee basi Mungu atakayeturudisha tena Misri. Na kweli Haruni akaisikiliza sauti yao na kufanya Mungu ndama ambaye Wakamsimamisha na kumfanyia sherehe na wakamwabudu. Ila Bwana, hasira yako iliwaka, hasira yako iliwaka juu yao, hasira yako iliwaka juu yao. Bwana, usiwashe hasira yako kwa ajili ya kanisa lako. Tuliposimamisha miungu, achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako. Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu. Hasira yako isiwake juu yetu, hasira yako isiwake juu ya kanisa lako, hasira yako isiwake juu ya watoto wetu. Bwana, achilia rehema. Baba, achilia rehema zako. Ria masakariano ripasia makantereba. Baba, achilia rehema zako, achilia rehema zako kwenye kanisa. Leo tumekiri, leo tumetambua makosa yetu, na leo tunajimimina mbele zako, leo tunajimimina mbele zako Baba. Tunalia, wanawake tunalia, wanaume wanalia, watoto wetu wanalia. Baba, achilia rehema. Ria basika ramande raposia makanta rakondere bakoria basika. Baba turehemu, turehemu Bwana. Wanawake leo tumeyafunga matumbo yetu tukilia mbele zako Baba, turehemu Baba, turehemu, lirehemu kanisa lako pale tuliposimamisha miungu, hasira yako ikawaka juu ya kanisa lako Baba, achilia rehema Yesu, achilia rehema Baba, achilia rehema zako. Riabasika, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Huoni hasira upesi, unagairi mabaya, unagairi mabaya, unagairi mabaya, unagairi mabaya. Gairi Bwana, gairi Bwana jioni ya leo, gairi Bwana jioni ya leo. Umesema kwenye neno lako unapotangaza habari ya kuangamiza ufalme, lakini ufalme ule ukanyenyekea mbele zako na kutubu, unagairi hayo mabaya. Bwana, gairi mabaya hayo juu ya wanawake katika kanisa, gairi mabaya hayo juu ya wanaume katika kanisa, juu ya watoto wa kiume hata wa kike pia, gairi mabaya juu ya watumishi wako, gairi mabaya juu ya kanisa lako na huduma zote. Riabasika ramande reposia makanta rikantana masaya rekoroba koriamande rikasia makantana ma rantorobasia manta reposia makanta rabasaya ikantana masia ma orapasia makanta. Baba tusamehe, ni kweli tumekutenda dhambi, ni kweli tumekukosea Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu. Rehemu watoto wako, rehemu Bwana maisha yetu. Tunapita katika maisha magumu, tunatembea katika magumu, tunatembea katika vifungo visivyofungulika kwa ajili ya uovu wa Bwana, maana tumejitengenezea sanamu tunayoiabudu. Bwana, vifungo hivi leo tunataka vituachie. Maisha haya ya tabu leo tunataka yatuachie. Maisha mabaya ya mateso tunataka yatuachie. Baba, tunaomba turehemu. Maisha haya ya dhambi tumechoka Bwana, leo tunataka yatuachie. Baba, achilia rehema, achilia rehema zako. Wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Wewe ni mwingi wa rehema. Unagairi mabaya, unagairi mabaya, unagairi mabaya, unagairi mabaya, unagairi mabaya. Yesu, mimi na rehema zako Baba, mimi na rehema zako, mimi na rehema zako, mimi na rehema zako, mimi na rehema zako, mimi na rehema zako Baba, mimi na rehema zako kwenye maisha yetu, mimi na rehema zako katika jioni ya leo, mimi na rehema zako kwenye maisha yetu. Rikandorobosika yantarabasaya raposia makantereba randorobokoria mande renterebasika yantonomosaya raposia makanta nemandarabakoria. Yumkini ni kazi nimeifanya kuwa ni Mungu, yumkini ni mume wangu ama ni mke wangu pia, yumkini Bwana ni ndugu zangu nimewasimamisha kama sanamu, nimekuwa nikiwaabudu. Yumkini Bwana ni watoto wangu nimewasimamisha kama sanamu. Ria Masaya, naomba rehema zako, naomba huruma zako, naomba rehema zako. Ni kweli nimezikosa baraka zako, nimechelewa sana, nimechelewa sana Bwana, nimechelewa sana kwa sababu ya uovu huo, kwa sababu ya dhambi hiyo, nimechelewa sana, nimechelewa sana, nimechelewa sana Bwana, kwa sababu ya hiyo dhambi, kwa sababu ya huo uovu, nimechelewa sana, nimechelewa sana Bwana. Ninanyenyekea mbele zako, Tunaliona neno lako. Danieli kwa kuvisoma vitabu alitambua ya kwamba majira yao ya kutoka katika utumwa yalishafika, akanyenyekea mbele zako, akaomba rehema na ukamwondoa Bwana kwenye hivyo vifungo, ukawaondoa Bwana kwenye huo utumwa. Na sisi watumishi wako tumetambua ya kwamba ni kweli majira yetu ya kutoka kwenye hivyo vifungo, ya kutoka kwenye haya mateso, ya kutoka kwenye hii misiba, ya kutoka kwenye haya magonjwa tumefikia Bwana kutoka, na sisi tunahitaji leo. Tunaomba basi Bwana uturehemu, tunaomba basi Bwana utuhurumie, tunaomba basi Bwana utusamee, tunaomba basi Bwana utuangalie, terehemu watoto wako. Damu yako Yesu ikanene mema katika jioni ya leo, damu yako Yesu ikanene mema katika jioni ya leo, damu yako Yesu ikanene mema katika jioni ya leo, damu yako Yesu ikanene mema katika jioni ya leo, ikanene mema katika jioni ya leo. Riabasika yantene masaya ora pasaya ora mandere bakoria rikantorobosika yantana masaya ontari paseke yantene masaya yandarabakuria. Tutaenda kwenye hitaji lingine tukiomba rehema tena kwenye kipengele kingine. Tutatubu kwa ajili ya madhabahu yoyote iliyosimamishwa kwenye maisha yetu, madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, hata madhabahu za eneo ambazo zimepata nafasi kwenye maisha yetu na zinaendesha maisha yetu, zilipata uhalali kwa namna yoyote. Leo nenda mbele za Mungu. Yumkini kuna mlango tuliofungua tukazipa madhabahu hizi nafasi ya kuoperate kwenye maisha yetu. Hebu leo jinyenyekeshe, tubu kwa ajili ya madhabahu yote ambayo imesimamishwa. Leo tutalipa damu ya Yesu. Unaiita damu ya Yesu ikapite ikarehemu, damu ya Yesu ikapite ikaoshe, nasi tukapate uhalali wa kumilikiwa na Mungu. Hebu nenda mbele za Mungu. Zama mpendwa, zama mpendwa, wewe ndio unayejua shida yako, mimi ndio ninayejua shida ninayoipitia. Leo mbele za Mungu tuende tukatubu kwa ajili ya hizo madhabahu ambazo zimesimamishwa. Wakati mwingine kwenye koo zetu zilisimamishwa hata na mababu. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Ezekieli 18 ile sura ya pili inasema ya kwamba wababa walikula zabibu mbichi, meno ya watoto ikapata ganzi. Yumkini ilifanyika au hizo madhabahu zilipewa uhalali na mababu na mababu, lakini hata leo zimekuwa zikiyafuatilia maisha yetu na zimepata uhalali na zinatutesa. Tunapita kwenye vifungo ambavyo vile vile wamepitia wazazi wetu, wanapitia ndugu zetu wengine. Tunapitia kwenye taabu ambazo wanapitia watu wote wa ukoo wetu. Leo kama watumishi wa Mungu, leo kama watu tuliookoka, tumwambie Mungu inatosha. Hebu tuende mbele za Mungu kwa kumaanisha, tuombe toba, tuombe rehema, tuombe Mungu atusamee, tuombe Mungu asamee, tuombe Mungu atusaidie ili hizo madhabahu kuanzia leo zisipate tena nafasi, na Mungu wa mbinguni na madhabahu yake ndo zikajengeke ndani yetu. Tuende mbele za Mungu, omba. Riamasaka yantorobosaya riposia makantere basika yandarabakoria mandere pasaya ora baba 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 rikantere basika ramantana mayando oria masaya antana masika ikantara bakoria mandere basaya raposia makantana masika yantele masika rabakoria rikantara basaya. Baba, ninaomba rehema mbele zako kwa ajili ya zile madhabahu za familia yangu kule nilikozaliwa. Ninatubu Bwana kwa ajili ya ile madhabahu kwenye ukoo wa familia ya baba yangu na hata ya mama yangu pia, madhabahu ambazo zimepata uhalali wa kuyaendesha maisha yangu. Leo nimekuwa nikiishi maisha ya taabu, nimekuwa nikiishi maisha ya mateso, maisha ya magonjwa, maisha ya mabaya, ya anasa, wakati mwingine ya uzinzi, ya ulevi, ya uasherati. Ni kwa sababu ya zile madhabahu zinazofanya kazi ndani yangu. Baba, leo ninanyenyekea. Baba, leo amua na moyo wangu, leo nimedhamiria kabisa kuomba rehema mbele zako kwa ajili ya hizo madhabahu, hizo madhabahu kwenye familia ambayo nimeolewa pia. Ninatubu Bwana, ninatubu, ninatubu katika jioni ya leo. Naomba rehema zako, naomba huruma zako, naomba rehema zako Bwana, hizo madhabahu zilizopata uhalali wa kuyaendesha maisha yangu, na leo ninaishi maisha ya taabu, na leo ninaishi maisha mabaya, leo ninaishi maisha ya magonjwa, ya masumbufu ya kila namna. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya hizo madhabahu. Ninaomba rehema Kwa ajili ya hizo madhabahu ninasimama kama Gideoni alivyozivunja madhabahu za baba zake. Nami leo kupitia toba ninaamini madhabahu hizo zitavunjika. Nami leo kupitia toba madhabahu hizo ninazinyima nguvu na nafasi kwenye maisha yangu. Naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee, naomba usamee Bwana. Naita damu yako Yesu, damu yako ya thamani ikapite kwenye zile madhabahu. Damu yako Yesu ikapite kwenye zile madhabahu. Ni kweli wakati mwingine zilipata uhalali kwa kunyeshwa damu za wanyama. Mimi leo ninalipa damu isiyo na mawaa. Mimi leo ninalipa damu isiyo na mawaa, damu ya Yesu. Mimi leo ninalipa damu isiyo na mawaa, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninalipia hiyo damu, damu ya Yesu ninaita ikapite kwenye hizo madhabahu, hizo madhabahu za ukoo wa baba yangu na ukoo wa mama yangu pia. Damu ya Yesu ikapite, ikasafishe, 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 ikaliondoe jina langu kwenye hizo madhabahu ambazo niliingizwa kwa uhalali kabisa na wakanimiliki kwa uhalali, kwa zile damu za wanyama, kwa zile damu zozote ambazo zilitolewa. Mimi leo ninalipia damu ya Yesu, ninapita na damu ya Yesu, damu inenayo mema, damu ya thamani, damu ya Yesu, damu ya Yesu, inapita na damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, nikiomba leo kurehemiwa, nikiomba leo kusafishwa, ili nikawe safi kuliko theluji, ili nikawe safi kuliko theluji, ili nikawe safi kuliko theluji, ili maisha yangu yakawe safi, ili maisha yangu yakawe safi, ili maisha yangu yakawe safi. Baba, leo ninaomba rehema. Ni kweli nimekwama sana kwenye mambo mengi kwenye maisha yangu, hata kwenye huduma Bwana, ni kweli nimekwama kwa sababu ya kumilikiwa na zile madhabahu. Leo ninaomba rehema. Mimi na kanisa lako tumejimimina mbele zako, tumejimimina mbele zako, tukiomba kurehemiwa Bwana, kila mmoja akinyenyekea kwa habari ya ukoo wake, kila mmoja akinyenyekea kwa habari ya ukoo wake. Baba, leo tunaomba rehema. Baba, leo tunaomba rehema. Baba, leo tunaomba rehema. Riabasika yantarabasaya rekaramandorobo riapasaya antoromo rekenderepakoria rasoria mantenema yantanamasika yantorobosaya orapasika rikantere masaya oria mandereba rakoria manda rikosia makanta nemandorobokoria iposia makanta niamanderebakoria rekoria manda rikantana masaya yantana masika riabasakaramande reposia.
Yupo Mungu mahali hapa. Endelea kumuita Mungu, endelea kusema naye. Yupo Mungu mahali hapa. Mungu anasubiri tu moyo wako, anasubiri tu moyo wako, hasubiri chingine, anasubiri wewe utengeneze moyo wako, anakusubiri tu wewe, anakusubiri tu wewe. Matatizo unayokutana nayo, vitu ambavyo unakutana navyo, Mungu anasubiri tu moyo wako, hajasubiri kingine. Yeye anausubiri huo moyo wako. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Mwambie, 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 yeye yuko hapa, anasubiri huo moyo wako, anasubiri moyo wako. Ndio maana hata Samueli aliwaambia wana wa Israeli, tengenezeni, tengenezeni mioyo yenu na muache yale yote, muache ile miungu yote migeni, tengenezeni moyo wenu. Hakutaka kingine, alitaka kutengeneza tu moyo, wala hakutaka vitu vingine. Na Mungu yuko mahali hapa, hahitaji kingine ndani ya moyo wako, anahitaji utengeneze tu moyo, anahitaji utengeneze tu moyo, tengeneza tu moyo, tengeneza tu moyo. Mara utakapotengeneza moyo wako, tazama, ipo nguvu inaingia ndani yako, ipo nguvu inaingia ndani yako, ipo nguvu inaingia ndani yako. Hata wana Israeli walivyotengeneza mioyo yao, ndipo ukombozi ulipoingia katika Israeli, ndipo mafanikio yalipofanyika katika Israeli. Hata walipokwenda vitani kupigana na Wafilisti, Mungu walipomwita Mungu ni kwa sababu walikuwa tayari wameshatengeneza mioyo yao, na yeye Mungu akasikia, na yeye Mungu akasikia, akashusha radi, akawapiga Wafilisti. Na wewe masaa haya tengeneza moyo wako na Mungu. Mwambie Mungu, natengeneza moyo sasa, ninatengeneza moyo huu, ninauleta kwako sasa. Moyo huu sasa si wa madhabahu mengine, moyo huu sasa si wa madhabahu mengine, moyo wangu sasa ni madhabahu yako.
Mwambie Mungu yuko hapa. Wala usinyamaze, wala usinyamaze. Wewe ingia ndani ya moyo wako, usitazame jirani yako, usitazame jirani yako, wala usitazame aliyoko mbele yako. Wewe jitazame mwenyewe. Ikiweza nyenyekea zaidi, hata ikiweza lala tu chini. Tazama wana wa Israeli walivyomuita Mungu, walilalua mavazi yao, wakavaa mavazi ya gunia, wakaomba, wakimaanisha kwamba mimi yupo Mungu ambaye anaweza shughulikia matatizo yako, wala sio mwingine. Kama ni uzinzi mwambie tu. Kama ni uzinzi mwambie tu. Kama ni hofu wewe mwambie tu, Bwana Yesu, ninaacha madhabahu ya hofu, ninakuja tu kwako, ninakuja tu kwako, ninakuja tu kwako. Kama una shaka ndani ya moyo wako, kama una shaka ndani yako, kama kuna mashaka ndani yako, kama kuna mashaka ndani yako, jua ni madhabahu hayo. Mwambie tu Bwana Yesu, mimi sina mashaka na hivyo vitu, nimetengeneza moyo wangu kwako, nimetengeneza moyo wangu kwako. Orisende orisiri orisanda orisa. Mungu anahisi huruma sana na moyo wako. Bwana Yesu anahitaji tu moyo wako. Anatamani utamke jambo. Anatamani utamke jambo. Anatamani utamke neno. Anatamani utamke neno. Risirororesirararisandarereris. Terirorosirororisanda. Mungu anatamani utamke neno wewe. Anatamani utamke kile kinachokusumbua. Anatamani utamke yale madhabahu yanayokutesa. Ukate kauli useme, mimi kuanzia leo Bwana Yesu si wa madhabahu ya uzinzi, wala si wa madhabahu ya kitu kingine, wala si madhabahu ya majivuno, wala si madhabahu ya kujiona mimi bora, wala si madhabahu ya kujiona mimi ni bora kuliko wengine. Yesu anatambua hilo. Anatamani utamke kwamba mimi kuanzia leo mbele yako Bwana Yesu. Hebu jitoe muhanga mbele ya Yesu. Jitoe muhanga mbele ya Yesu. Mwambie, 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 mwambie. Sijui kama unaona Mungu yuko hapa. Sijui kama unahisi uwepo wake. Sijui kama unaiona neema iliyoko mbele yako. Sijui kama unahisi ile nguvu ambayo anaachilia masaa haya. Bwana Yesu anatamani useme tu, useme jambo moja. Wala kama ni madhabahu ya majivuno, mwambie Baba kuondolewe madhabahu ya majivuno. Madhabahu yako sio majivuno. Kama hujatii, tazama, tazama, tunajifunza kwa habari za Sauli. Hakumtii Bwana, alijivuna, alijivuna kwa ile neema ambayo Mungu alimpa. Huenda wakati mwingine umejivuna kwa neema ambayo Mungu amekupa. Wakati mwingine umejivuna kwa neema ambayo Mungu amekupa. Huenda amekupa afya kwa neema, umejivuna hiyo afya, umeitumia vibaya, umeitumia katika uasherati, umeitumia katika uzinzi, umeitumia kwa kazi mbovu, umeitumia kwa wizi, umeitumia kusengenya wengine. Mungu amekupa afya, usisengenye. Mwambie, mwambie, mwambie. Leo ni siku ya kumwambia Mungu, haya yote Bwana si sehemu tena ya maisha yangu. Haya yote Bwana si sehemu ya moyo wangu. Tazama, Samueli anasema mkitaka kumrudia Bwana, tengenezeni mioyo yenu na muache miungu mingine, sio kitu kingine. Hebu sikia hiyo neema ambayo Mungu ameachilia mbele yetu wasaa huu. Sikia hiyo neema ambayo Mungu ameachilia mbele yako. Hajataka fedha, wala hajataka nyumba yako, hajataka vyovyote ulivyo navyo, hajataka mavazi yako. Yesu amesema anataka tu moyo wako. Ruhusu Roho Mtakatifu akuhudumie masaa haya. Wewe kama nitamka tu, tamka, usione haya. Tamka. Umezini, sema, sema tu, sema. Yeye anasahau hayo. Kama ni sijui ni kwa nini, lakini sijui ni kwa nini, lakini tamka.
Tamka, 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 tamka. Na mara ya kukamilisha matamko yako, ipo nguvu ambayo inaingia ndani ya maisha yako, yapo mamlaka ambayo yanaingia ndani ya moyo wako. Mungu anaruhusu mamlaka sasa yaingie. Mungu anaruhusu ile nguvu sasa uipokee, kwa sababu moyo wako utakuwa uko tayari, kwa sababu moyo wako utakuwa umekubalika mbele zake. Ile milima, ile miinuko unayoiona mbele yako, zile hofu unazoziona mbele yako. Tazama wana wa Israeli, Wafilisti walikuwa wanawapiga masaa yote, wanajivuna tu. Wakati wanaotaka wanaenda wanaua, wakati wanaotaka wanaenda wananyang'anya, hadi ikafikia wakati wakanyang'anya hadi sanduku la agano. Lakini sikia, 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 mara baada ya Wanaisraeli kutengeneza mioyo yao na kuacha miungu mingine, ndipo ukombozi ukazaliwa ndani ya maisha yao. Na wewe siku ya leo, mara baada ya kutengeneza moyo wako, ndipo ukombozi wa maisha yako unazaliwa. Ndipo ukombozi wa moyo wako unazaliwa. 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 Ukombozi wa mioyo yetu unazaliwa leo. Risira, rori, si, rori, si, ndoro, rori, rori, santa. Kama ulikuwa unateseka na pombe, pombe imekuwa ikukutesa, mwambie Bwana, madhabahu ya pombe si sehemu yangu. Sasa nimeleta moyo wangu kwako. Sasa nimeleta moyo wangu kwako. Bwana Yesu anakutaka. Bwana Yesu anakuhitaji. Bwana Yesu anakuhitaji. Anahitaji tu moyo wako, atengeneze njia yako sasa. Hahitaji kingine, wala hahitaji fedha zako. Anahitaji moyo wako tu, atengeneze njia mbele yako. Ipo nuru mbele yako. Ipo nuru mbele yako. Upo mwangaza mbele yako. Umekuwa ukitembea katika giza kwa sababu ya madhabahu zilizokuwa zinakusumbua, kwa sababu ya madhabahu ulizokuwa nazo. Sasa ipo nuru masaa haya, ipo nuru mbele zako, ila nuru hiyo itakuwakia endapo tu utasema, Bwana Yesu, nimeleta moyo wangu kwako, nimeleta moyo wangu kwako. Wala usiogope, kama ni kulia lia tu, wala usiogope. Sema, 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 sema. Sikia wale ambao mtakuwa mko tayari, Yesu yuko hapa kuwapa zile nguvu sasa. Yuko hapa kuwapa zile nguvu sasa. Mnakwenda kupokea ushindi wa Yesu ndani ya mioyo yenu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Ipo nguvu ya Mungu inaingia ndani ya mioyo yenu. Wale ambao tayari mmekubali, mmeachilia katika kweli, mmeachilia katika harisi, ipo nguvu inaingia ndani ya mioyo yenu. Mungu anakuja sasa. Yesu Kristo anashuka sasa. Anakuja sasa masaa haya. Anakuja masaa haya. Wanaisraeli baada ya kusema tu, Bwana, hatuhitaji miungu migeni, ndipo utukufu wa Mungu ulivyoshuka, ndipo ukombozi uliposhuka, ndipo ukombozi uliposhuka. Hata walipokuwa karibu kufa, Bwana Yesu alishusha radi, alishusha radi ambayo haijawahi kutokea, alishusha radi ambayo haijatokea. Wewe usihofu, usihofu, usihofu. Achilia hiyo madhabahu ambayo inakutesa. Achilia, iachilie, iachilie. Mwambie Yesu, nitengeneze, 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 nitengeneze. Pale ambapo wewe unaona umeshindwa, ipo radi ya Mungu inashuka mahali hapa, inawapiga hiyo madhabahu, inaipiga hiyo madhabahu masaa haya. Risira resenda tenderoro risiro resen terrorisanda terrorisiro sanda si siroro sanda heroro siroro sanda terroro senda rori terroro sarara terroro sa terroro sa. Bwana Yesu, ninaruhusu sasa zile nguvu zako, ninaruhusu sasa ule upepo wako, ninaruhusu sasa yule Roho Mtakatifu, yule Roho Mtakatifu, yule Roho Mtakatifu, ninaruhusu sasa zile nguvu, zile nguvu, Zile nguvu. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Pokea nguvu ya Yesu, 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 pokea nguvu ya Yesu Kristo. Kama unahisi umepokea nguvu ya Mungu masaa haya, mshukuru Mungu, mwambie asante. Mshukuru Mungu kwa dakika hizi chache, mwambie asante. Mungu, ninajua ipo nguvu imeingia ndani yako. Ninajua ipo nguvu imeingia ndani yako sasa. Ninajua umekuwa mshindi sasa. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema na utukufu wako. Wewe ni Mungu, Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye wivu ambaye hutaki kuchanganya na watu wengine. Wewe sio Mungu wa michanganyo. Wewe sio Mungu wa michanganyo. Mungu wetu sio Mungu wa michanganyo. Anataka akae peke yake ndani ya moyo wako. Sio Mungu wa michanganyo, wala hajifananishi na miungu mingine. Yeye anataka akae peke yake ndani ya moyo wako. Akae peke yake ndani ya moyo wako. Ahudumu ndani ya moyo wako. Ahudumu ndani ya moyo wako. Ahudumu ndani ya moyo wako. Utaona mabadiliko tu. Utaona mabadiliko tu. Utaona mabadiliko tu. Yeye atatia maneno yake ndani ya kinywa chako. Atatia maneno yako ndani ya kinywa chako. Atakufanya kuwa mshindi. Wale ambao mmepokea nguvu mpya baada ya toba hii, mwambie Mungu asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Bwana Yesu, ninasema asante. Asante mchana, asante usiku, asante masaa 24, asante kila sekunde, asante kwa nguvu yako. Asante Bwana kwa kutuhurumia. Asante Mungu kwa uweza wako. Asante Mfalme, ninaamini kwa uweza wako Bwana umetenda, kwa mamlaka yako umetimiza.
Haleluya. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu,
Kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu
Tumekwisha kupatana, yeye
wangu, mimi wake.
Daima nitamwandama nikilia na
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu,
Kukesha,
kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
Siku,
Sikukuu,
siku
sikukuu
ya kuoshwa
ya kuoshwa dhambi zangu.
Kuna wale ambao wamekuja wanahitaji maombi, ambao ni wageni, niwakaribishe kwa haraka sana, tufanye huduma hiyo kwa mara moja, alafu tutaombea watu wengine. Karibuni tafadhali, naomba tufanye haraka.
Muda wetu umekwenda. Wakati tukiimba wimbo huo, kama uko hapa ambao umekuja ni mgeni unahitaji maombi, basi uje mbele kwa dakika chache.
Moyo tulia kwa Bwana, kini cha raha yako, una njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako.
Siku
Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa dhambi zangu,
kukesha
kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
Kama kuna mtu mwingine ambaye anasema anahitaji maombi, atakaa nyuma ya watu hawa. Wewe ambao umekuja unasema unahitaji maombi, pengine ni una udhaifu fulani, tutaomba kwa ajili yako. Lakini niombe viongozi, sogea nyuma ya watu hawa. Viongozi, kaa nyuma ya watu hawa, kaa nyuma ya watu hawa. Naomba tufanye haraka basi. Asante sana. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Alafu sema maneno haya mwenyewe kwa kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Najua unanijua. Siku ya leo ninafanya agano na wewe Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote alizozifanya katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Sema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninavunja kila maagano niliyofanya na shetani kwa kujua au kutokujua, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, ingia ndani ya moyo wangu kuanzia siku ya leo, ukatawale maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Wakati watu wanaimba taratibu, sisi tutaenda kuweka mikono juu yao na kuombea. Funga macho yako, tunataka tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaharibu kila nguvu yote ya adui, kila ujenzi wote ambao shetani amejenga ndani ya huyu mama. Napiga moto kwa jina la Yesu, napiga moto kwa jina la Yesu. Ninaharibu hiyo kambi ya adui katika maisha yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu hiyo nguvu ya adui iliyokamata nafsi, iliyokamata moyo, iliyokamata maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Maagano yote ya mauti, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. We pepo mchafu, achilia maisha yake kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu hiyo nguvu ya adui katika maisha yake. Ninaharibu hiyo nguvu ya kichawi inayotenda kazi katika maisha yake. Ninaharibu hiyo miungu ambayo imeabudiwa na baba zake inayoleta mabaya juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Aya, toka, toka, toka. Hautakaa katika maisha yake, hautakaa katika nafsi yake. Na kuamuru toka. Aya, mwachilie, mwachilie, achilia nafsi yake. Na kutenganisha wewe na nafsi yake. Ninakutenganisha wewe na nafsi yake kwa jina la Yesu. Ninakutenganisha wewe na nafsi yake. Najua unasikia. Ninakutenganisha leo, ninakutenganisha kwa jina la Yesu Kristo. Aya, mwachie, mwachie. Ninaharibu sadaka yoyote ambayo umepewa ili kushikilia maisha yake. Napiga, ninaachilia sadaka ya damu ya Yesu. Ninaachilia sadaka ya damu ya Yesu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sikiliza adui, huyu dada amekukataa katika jina la Yesu Kristo, amekwisha kukukataa, hivyo hauna mamlaka. Aya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Mbingu na zishuhudie tendo kubwa ambalo Mungu anafanya katika maisha yake katika jina la Yesu. Chomoka na utoke, chomoka na utoke, chomoka na utoke, chomoka na utoke kwa jina la Yesu. Chomoka na utoke, chomoka na utoke katika jina la Yesu. Chomoka na Toke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Akaachiliwe ghafla, akaachiliwe ghafla. Nasema akaachiliwe, nasema akaachiliwe. Kila alicholishwa akakiteme sasa, akakitapike sasa. Nasema kitoke. Ninakitoa kilichofungamanishwa katika utumbo wake, ninakitoa kilichofungamanishwa katika maisha yake, ninakitoa kilichofungamanishwa katika nafsi yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Adui mwachie, nasema mwachie, nasema mwachie. Akili zake zikaachiliwe, afya yake ikaachiliwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila chochote kinachomshikilia kupitia agano, kila chochote kinachomshikilia kupitia matamko, ninaharibu kila matamko yote mabaya yaliyotamkwa juu yao, matamko yote mabaya yaliyotamkwa juu ya maisha yao, matamko yote mabaya yaliyotamkwa kwa ajili ya maisha yao, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Nakataa hayo matamko, hayo matamko maovu hayana mamlaka juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaitia damu ya Yesu, damu ya agano, ikavunje maagano yote, ikamtenganishe na mambo yote ya familia, ikamtenganishe na mambo yote ya mababu na mabibi, ikamtenganishe na magonjwa yote ya kurithi katika jina la Yesu Kristo. Yale aliyowapiga ndugu zake hayatampiga yeye, yale aliyopiga ndugu zake hayatamweza yeye katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila mambo yote yanayomfuatilia kwa njia ya ndoto katika jina la Yesu Kristo. Wafu wowote, kaburi lolote, jeneza lolote linalomfuatilia kwa njia ya ndoto, wewe jeneza sikia, wewe kaburi sikia, katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza na wewe jeneza, wewe jeneza sikia, hautamla mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Wewe kaburi sikia, hautameza, hautayameza maisha yake. Ninakataa, nasema hatamezwa. Ninabatilisha hiyo hukumu ya kifo iliyotolewa, nabatilisha hiyo hukumu ya kifo iliyotolewa katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama katika ulimwengu wa roho, nabatilisha hiyo hukumu ya kifo, nabatilisha hiyo hukumu ya kifo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Nasema mauti hayatamuweza, nasema mauti hayatamuweza, nasema mauti hayatamuweza, maana Kristo Yesu amesimama mahali pake, maana Kristo Yesu amesimama mahali pake, maana Kristo Yesu amesimama mahali pake katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mkono wako juu. Sema asante Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha kabisa na kwa ushindi mkubwa, sema asante Bwana Yesu kwa sababu umeniponya. Kuanzia leo mimi ni mzima katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu umenitenga na mambo yote mabaya yanayofuatilia maisha yangu. Kupitia jina lako Yesu nimeomba na kushukuru. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Unaweza kukaa pale ulipo. Mungu akubariki sana. Muda wetu umekwenda na ni wakati ambao tutakiwa tu tumemaliza, lakini naomba wewe ulioko mahali pale, nyosha mkono wako, simama, nyosha mkono wako juu. Ninajua Bwana ametenda kitu kikubwa katika maisha yako. Ninajua kuna wepesi, umefunga ukurasa ule mbaya na umefungua ukurasa mpya wa mafanikio katika maisha yako. Sema Bwana Yesu, wakati huu ninakushukuru kwa sababu kupitia njia ya msalaba mimi nimesamehewa, mzigo wa dhambi umeondoka maishani mwangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante. Sema asante kwa kumaanisha, sema asante kwa ukombozi ulioachilia katika maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Subiri dakika 5 kwa ajili ya matangazo. Niseme siku ya kesho itakuwa ni siku ya kipekee. Siku ya kesho tunataka tufike nyumbani kwako na tutafika kwa namna ya kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafika namna ya kipekee kwa ajili ya kukuombea, na ni siku ambayo tutaharibu madhabahu ya mabibi na mababu iliyowekwa miaka na miaka ambayo inaleta vita na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu ambacho ninataka ufanye, njoo na chupa ndogo, tutaombea mafuta mahali hapa na utatoka nayo, utakwenda kuyaweka nyumbani kwako, utamwaga katika boma yako, katika njia yako, katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatutaweza kwenda katika nyumba zote, kupitia hayo mafuta yatafanya kazi kubwa sana katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kesho usikose, njoo, na ukija utakuja na chupa yako kibebeo ambacho utabeba utapeleka nyumbani, na tutayaombea hapa. Tutakapoyaombea hapa yataenda kuupindua ufalme fulani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali kesho Usikose. Siku ya kesho itakuwa ni siku ya kipekee ambayo hujawahi kuiona. Unajua shetani hana kitu tena kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.